Ambaye alitegemea kwamba Ole Sapit ataingia katika upinzani, lakini kumbe Ole Sapit si mambo yeye hana ubaguzi, hana uchaguzi, hana ile upendeleo. Yeye anasema kwamba siasa zote hazifai kufanyika kuanzia sasa.
Ziziishe.
Kumbuka basi alikuwa ameambia serikali kwamba inapenda kufanya matangazo ya miradi yao wenyewe, kwamba kama unataka kufanya kitu si lazima utangaze, wewe fanya, kwa sababu si wewe ndio serikali.
Ukweli.
Viongozi walitoa hisia mseto. Lakini kurudi hapa katika mambo ya Ole Sapit, wajua Gachagua alikuwa amengoja sana hii jana. Alikuwa hata ameweka live stream yake pale kidogo kidogo, sisi tunaangalia katika mitandao ya kijamii. Na cha kuchekesha baada Ole Sapit kusema tu kwamba hakuna live, hakuna mambo ya kuongea, ile live stream ya Gachagua ikakatwa.
Ilikata.
Kwa hivyo sasa hatuelewi, lakini ni jambo zuri kwa ukiangalia katika macho mapana utaona kwamba ni jambo zuri kwa sababu wanasiasa wamegeuza maabadi ama madhabahu kuwa kiwango ama kilingo cha siasa. Wanaharibu. Unajua Yesu, mimi pia ni msomi wa Biblia kidogo. Yesu alienda pale akaona soko limejaa, yani nyumba ya Mungu imejaa wanabiashara. Akalisafisha ile nyumba ya Mungu, akawatoa, akaharibu vile vitu. Sasa ni mtumishi wa Mungu Ole Sapit pia yafanya vile vile. Sema wanasiasa wamelichafua, wamechafua nyumba ya Bwana.
Afanye vile vile, asafishe. Pulpit anasema Blue Smile ya kwamba wanasiasa wamechafua sana. Ni vizuri.